Okay, hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya recap yetu nzuri sana inayohusu maisha Bwana Brian pamoja na mwanamke wake Jide, ambao hawa walikuwa na kisanga kizito katika familia, ikiwemo kwamba Jide alikuwa anataka kumbania mume wake kwa kipindi cha mwaka mzima asiweze kukutana naye kimwili, ili pindi anapokuja kukutana naye basi amuone kama mpya. Lakini kubwa zaidi akasema anataka kujionesha kana kwamba yeye ndiye wife material. Lakini kwa kufanya vile ikawa ni hatari zaidi, kwani tuliweza kuona mwamba Brian akaweza kuchepuka kwa mara ya kwanza na mchepuko wake kule ofisini secretary. Sasa siku ya leo mwanamke anamwaga mwanaume na kumwambia kwamba atakuwa na maombi ya mkesha kwa usiku wote, kwa siku ya kesho mapema asubuhi atakuwa amerudi nyumbani. Mwamba akajibu tu poa, haina shida, unaweza kuelekea kwenye huo mkesha. Lakini wakati tu mwanamke ametoka, basi akachukua simu yake na kuweza kumtext mchepuko wake secretary. Hivyo akaspend the night ama wakautumia usiku wao vizuri kabisa. Ni asubuhi imefika, mwanamke anasikika akiwa anaimba kweli kweli, Yesu utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe. Hasa ile mwamba amelala, ile anakuja kushtuka kwamba mbona kuna kama mtu anaita hivi au anaimba. Akabidi kumshtua mchepuko wake na kumwambia kwamba ujifiche kando ya mlango ili mwanamke wake anapoingia basi aweze kupishana naye kinamna fulani, hata mzuga. Okay, poa. Mwanamke anaingia tu, jamaa akafika hapo na kuanza kusema amen mke wangu, amen, Yesu ni mkubwa, amen, amen. Mwisho wa siku akafanikiwa mwanamke kuingia ndani, lakini mchepuko naye akachomoka kinamna yake hivyo. Mume wangu huwezi kuamini, yaani vipofu wameona mbele ya macho yetu. Kuna mwanamke mmoja alipataga ajali, meno yake yote ya mbele alikuwa ametoka, lakini alipoombewa na mchungaji, sekunde ile ile meno yake yote yakarudi. Wengine kabisa yani walikuwa hawana uwezo kabisa hata wa kutembea, lakini papa alipowaombea pale pale wakaanza kutembea. Yaani kiukweli tumeona matendo makubwa sana ya Mungu. Kweli mke wangu, yaani Mungu amejitukuza vibaya mno. Tumeweza kuona matukio ya ajabu kweli kweli ya kustaajabisha. Lakini sasa wakati wamelala, mara baada ya mwanamke huyu kuachilia sifa nyingi, akawa anamtazama mume wake kwa mbali, na huyo kugundua kwamba mume wake siku hizi haitaki kabisa ile kitu ambayo alikuwa anang'ang'ania wakati wote. Mbona ni kama ananipotezea hivi? Mwanamke akajiuliza sana. Mwisho wa siku akaona ngoja nipeleleze simu ya mume wangu, huenda kuna kitu kipi ambacho kimeibuka ndani ya family mimi sikijui. Wakati anaendelea kupeleleza simu ya mume wake, anakuja kugundua simu ya mume wake sasa hivi na password. Akajiuliza akisema kwamba mwanaume anayeweka password kwenye simu yake, huyo mwanaume anakuchiti. Sasa nitaanza ukaguzi wangu. Hilo ndio neno ambalo aliweza kulizungumza mwanamke huyu anayefahamika kama Jiren. Leo jamaa alikuwa akifanya mazungumzo ya kiofisi, anawasiliana na watu kwamba wanatakiwa kunegotiate, wafanye mazungumzo ya kibiashara yawe nafuu kidogo, waweze kufanya biashara katika bei kubwa namna hiyo. Lakini ghafla binivu anaingia sekretari wake akisema kwamba anahitaji tuongee. Tuongee kuhusiana na nini? Tuongee kuhusiana na sisi. Kitu gani ambacho tukiongelee kuhusiana na sisi? Kuhusiana na mambo ambavyo yanaenda. Kumbuka kwamba mimi sasa hivi ni zaidi ya mke wako na kupatia kitu ambacho mke wako hawezi kukupatia. Kitu cha kwanza nimekupa uhuru wa kunitumia, lakini kitu kingine najali juu yako, kitu ambacho mke wako alikuwa hawezi kufanya. Kwa hiyo tunatakiwa kupiga hatua zaidi ya hapo. Tupige hatua kiasi gani? Mimi nataka unifanye mimi kuwa mke wako. Nini? Sikuelewi unachokizungumza. Okay, utanielewa tu. Kiufupi ni kwamba mke wako vitu asivyoweza kukufanyia ni vingi tu. Wewe mwenyewe unajua kabisa umeoa mke ni kama boga tu nyumbani kule, haeleweki, hafanyi chochote kile, hajui nini cha kufanya, hajui nini asifanye, hajui namna ya kujali mume. Kwa nini tu usifikirie tu sasa hivi hapa dakika hii ukanioa mimi ambaye naweza nikakufanyia vitu vyote ambavyo mke wako ambaye anashindwa kukufanyia afu mimi naweza kukufanyia? Okay, mimi naona niishie hapo, lakini mimi kiufupi nataka wewe unioe mimi. Basi mwamba kabaki ameduaa hivyo yani. Sasa tunarudi nyumbani. Nyumbani nyakati za usiku, mwanamke anashtuka na kugundua kwamba mume wake hayupo. Inabidi sasa kuanza kupeleleza, kwa sababu alipanga kwamba atampeleleza mume wake mpaka ajue ukweli. Kwa nini mume wake siku hizi haulizii ile kitu? Sasa anafika katika maeneo haya ya mlango, anaanza kusikiliza, anakuta mume wake anafunguka maneno kibao mazuri na matamu, akimsifia yule mchepuko wake ambaye ni secretary. Akayasikiliza hayo maneno yakapenya mpaka kwa mtima wake, akajikuta tu anatoka machozi mara baada ya kuyasikia hayo. Ikabidi aanze kukagua nguo za mume wake, na alipokagua kwa muda mrefu akagundua kwamba kuna alama za ile lipstick za mwanamke, kana kwamba kuna mwanamke ambaye huwa mara kadhaa huwa anakumbatiana naye na anamwachiaga alama za zile lipstick katika shati lake. Sasa ikabidi kumshtua rafiki yake na kumweleza kwamba bana we, nahisi kabisa mume wangu mimi ananichiti. Anasema bana, haitoshi kusikia simu na kukuta lipstick kwenye shati yake ndio kaamini kwamba anakuchiti. Akasema hakika nakwambia mume wangu ananichiti. Akamwambia basi poa, nige address ya ofisi anayofanyia afu mimi najua nini nafanya.
Basi shoga yake hakutaka kupoteza muda, moja kwa moja akaelekea ofisini kule ambako bwana Brian anafanyia, akampiga picha yule mwanamke na kumtumia bibia hapa. Bibia akiwa katika majonzi makubwa, mume wake anaingia, anamuuliza, mume wangu, hivi ni kwamba huyu unanichiti? Mume wake, na kuchiti kivipi yani? Wewe hujui kama unanichiti na nimekuchiti kuanzia lini na kivipi? Ah, okay sawa. Huyu kwenye picha ni nani? Ah, mwamba akapigwa na dua kweli kweli. Ni kweli huyu ni secretary ofisini kwake na ndiye ambaye anamchiti kwa mke wake. Okay. Bibi akalalamika sana, akasema, yaani umeshindwa kunivumilia mwaka mmoja tu, nimekupa kamwaka kamoja kamekushinda kuvumilia, ungeweza miaka 3 wewe. Kwa kweli ulichonifanyia sio kitu kizuri. Bibi akalalamika sana, mwisho wa siku akatoka pale sebuleni na akakimbia. Basi mwamba akaomba sana msamaha, lakini ndio hivyo hakueleweka. Mke akiwa anasoma Biblia anamtafakari Mungu wake, ananyanyua mikono juu, anatafakari, anatafakari. Mwisho wa siku mwamba akawa anaingia. Ile ameingia tu mwanamke akasimama, akamshika mkono, akamwambia mume wake kwamba nimekusamehe. Hey, umenisamehe? Ndio nimekusamehe. Yaani umenisamehe kirahisi tu hivyo hivyo? Hakika nimekusamehe. Umeuvunja moyo wangu, umeuvunja moyo wangu, umeipitisha imani yangu katika majaribu, lakini mimi nimekusamehe. Da, aisee, kama kweli umenisamehe basi nakushukuru sana. Wewe utakuwa ni mke bora zaidi kuliko wanawake wote duniani. Kwa ofisini mambo yamechafuka kweli kweli. Mchepuko naye anadai haki yake, anauliza mbona siku hizi kama wananipotezea? Anamwambia bana, mke wangu amejua. Kwa kama amejua ndio nini sasa? Kwa hiyo wewe kwa mke wako ameshajua, kwa hiyo nini shida sasa? Hata kama amejua, kwani mimi nilikuwa nataka asijue? Akasema kama amejua nataka kuwa mume bora katika familia yangu. Basi kama ulikuwa unataka kuwa mume bora, kwa mimi ulikuwa unanitumia, si ndio? Sasa nakuhakikishia kwamba kwa hicho ulichokifanya wewe na mke wako jehanamu. Maneno yakaishia hapo, mwanamke mchepuko aliweza kuyazungumza hayo bwana. Haya bwana, mwamba Brian katika kuhakikisha kwamba analipoza penzi la kipenzi chake Jedida, akabidi kumfuata leo chumbani akiwa amembebea breakfast asubuhi kabisa kitandani, akamwamsha bibia, akamwambia bana, kamata hii kitu unaweza kanywa. Akamwambia nafanya vyote hivi kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kile ambacho niliweza kukutendea, lakini mke wake akamwambia kwamba nilishakusamehe muda mrefu sana. Kwa hiyo akapokea kile chakula huku anaomba msamaha. Sasa hii alfajiri mwamba alikuwa amempokea rafiki yake mmoja hivi anaitwa Sam pale nyumbani, na ikabidi kumkaribisha sasa kinywaji. Akaita Jedida, naomba uniletee waini mbili kwa ajili ya mimi na mgeni wangu, fanya haraka. Sam ni jamaa mmoja muongeaji sana, yani ile time tu amefika basi anapiga story kama zote. Huwezi kuamini rafiki yangu, wewe ndio wakuoa kimya kimya pasipo hata kuniambia mimi. Asema ndio hivyo bana, ni maamuzi ambayo tulikubaliana na mke wangu, hatukutaka mtu yoyote aweze kufahamu juu ya ndoa yetu, kwa hiyo tuliamua kufanya kimya kimya, ni familia tu zilihusika. Da, alipomuona tu bibie akamwita Tanasha, wewe. Ikabidi bwana Brian ashtuke na kusema bana, sio Tanasha, anaitwa Jide huyu au Tanasha mwingine. Huyu si Tanasha utamu huyu, tunamfahamu wote sisi. Unajua Sam, nakuheshimu sana, lakini chunga sana majina yako hayo kwa mke wangu. Kwa hiyo jamaa wangu mkaamua kufanya harusi ya kimya kimya kwa sababu mlikuwa mnahofia kwamba tusije tukajua tukawaharibia, si ndio? Haya sawa, mimi naongopa basi, ngoja tusearch hapa Sweet Tanasha tuangalie, je, ni mimi naongopa au ni kweli? Mtandao haidanganyi bana. Huyu Tanasha huyu bana, kila mtu aliyekuwa na gari nzuri alikuwa anatembea naye, sasa hivi anaongea nini wewe? Haya sasa, haya kama naongopa, haya huyu ni nani huyu? Nani yake huyu? Nani? Haya wewe Tanasha mwenyewe jiangalie, huyu ni nani huyu? Niambie kama tunaongopa hapa, ni nani huyu? Tena wasiwasi wewe jamaa wangu sio ambaye ulipanga kwamba hii harusi yako ifanyike kimya kimya. Huenda wazo lilitokea kwa huyu Tanasha. Huyu Tanasha kila mwanaume aliyekuwa na mali na fedha na gari, yani huyu ndio kopo mwanaume wake. Ni gold digger, yani huyu ni mchunaji vibaya mno. Jamaa akawaka na swali la kwanza alilouliza ni kwamba inamaanisha wewe Jide ni kwamba sio bikra na jina lako hilo sio la kweli au? Mwamba kwa hasira sana akaondoka ndani ya ile nyumba. Sasa jamaa amebakia nyumba anajiuliza, hivi jamaa anajua bikra? Hivi bikra hii hata kwa sura tu aziangalii kwamba hii sura ya bikra, hii sura, ai jamani jamani jamani. Natasha utamu alafu wewe bikra. Utafikiri mambo mengine yaingia akilini jamani. Jamaa akiwa haamini kabisa yale anayoyaona akaingia chumbani. Kitu cha kwanza akaenda akaishika ile Biblia ambayo kila wakati alikuwa anamuona mwanamke huyo anayesoma. Da! Mwamba alichoka isee. Siingilii ndoa za watu, lakini na wasiwasi hata na ule mkesha wa juzi wa maombi. Huenda alienda kuruka na danga lake moja huko. Sasa sielewi mimi yani. Hasa kumbuka kwamba mchakato mzima ni maelezo ambayo Mwamba yuko kuyatoa kwa mshauri wa ndoa. Sasa hapo Mwamba anaulizwa kwamba kuna neno lolote ambalo hujalizungumza, akasema ni kweli mambo mengi ndio sijazungumza, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna siku mimi baada ya hayo yote kutokea nikaona kwamba ngoja niende basi ofisini kufanya kazi, lakini nikiwa pale ofisini pale kuna kitu nikaja kugundua. Mimi nikiwa nimetulia zangu, alikuja secretary juzi juzi tu hapa, akaja akaniletea barua akaniambia bana niisome, lakini nilipoenda kuifungua ile barua kuisoma na kuja kugundua kwamba ni majibu ya daktari yakionyesha kwamba secretary ni mjamzito na ameapa kabisa kwamba hatoweza kutoa ujauzito huo. Basi Mwamba anasema baada ya hapo mimi nikarudi nyumbani na kitu cha kwanza ambacho nilimwambia mke wangu, kwa sababu naye alitaka kuzungumza na mimi, nikamuwahi nikamweleza kwamba Keti, Ni mjamzito. Jambo hilo alilipokea kwa mshtuko sana. Kwa hiyo unataka kunipa taraka kwa sababu ya huyo mwanamke aliyekubebea mtoto, si ndio? Asielewi, uwe Jedida uwe ni Tanasha, mimi sihitaji kitu chochote kutoka kwako, na sasa hivi ninachotaka ni kitu kimoja tu, bali na wewe sihitaji yeyote ile. Sikiliza Jide, yani umeharibu kila kitu, sikutegemea kabisa kwa mwanamke kama wewe ambaye nilikuamini mpaka 100%. Wakati mwingine nikawa nakuona kama malaika ambaye yuko duniani. Leo hii mimi naenda kula makapi ambayo wanaume wengine wameyatumia huko mpaka wameyachoka, kumbe unaitwa Tanasha utamu. Ulikuwa unafahamika karibia yani hii Nigeria nzima hii kwa tabia zako, alafu leo hii eti mimi kirahisi tu nikurudie tu eh? Unaniigizia, unanikazia kwamba mwaka mzima tukae bila kitu chochote, alafu unajifanya mlokole, mtu mmoja dini sana, ovyo kabisa. Kwa hiyo ulipokuja kunidanganya kwamba wewe ni bikra, kwa hiyo ukategemea tukikaa kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa hiyo nikija kugundua kwamba ningekubali kirahisi rahisi, yani mimi bado ningebakia na msimamo wangu ule ule hata kama ningegundua baada ya mwaka mmoja. Mwanamke Jide bana, ni kweli alikuwa amebadilika kidogo kwa tabia yake, lakini sasa Mwamba hakuwa tayari tena kumpokea kwa sababu ya ule uongo aliokuwa amemwongopea. Mwisho wa siku jamaa akatoka ofisini kwa hasira kabisa. Jide akaomba msamaha, lakini bado Mwamba kumwelewa. Inaonyeshwa sini ikiwa Jide anaonekana anarudi nyumbani kwa Mwamba, huku anayakuta mabegi yake tu yako nje. Mwamba hahitaji tena kuishi naye, lakini Mwamba hakuishia kwa Jide tu, bali alirudi mpaka kwa Keti yule sekretari wake, na akamweleza kwamba hayuko tayari kwa ajili ya mahusiano yeyote yale. Anachohitaji ni kwamba wamlee huyo mtoto basi inatosha, lakini Keti ataishi kwake anakokujua, lakini naye pia hayuko tayari kuishi na mwanamke yeyote kwa kipindi hichi. Akawa amemaliza. Kwa mwisho wa siku ni kwamba Jide anaingia tena mtaani kwenda kuyaishi maisha yake yale yale, au ataenda kubadilisha mfumo wake wa maisha aje kumpata mtu sahihi ambaye atamwambia ukweli. Lakini yote kwa yote, hii kabakie kuwa funzo kwa watazamaji wangu wapenzi ambao mnafuatilia PVP Media, especially kwa girls. Ni vyema sana katika kuanzisha mahusiano yako ama unapoamua kutengeneza maisha yako na mtu, basi tumia ukweli, tumia vitu ambavyo viko wazi kabisa, na heri mtu akakupokea kwa udhaifu wako kuliko akakupokea kwa uimara mwingi ambao umejihakikishia, lakini ukawa ni uongo hayo mambo ambayo umeyaongea. Watu wengine ambapo wanakuja kurealize yale mambo ambayo uliwaongopea yanakuja kuwaumiza sana kiasi ambacho wanafanya maamuzi ambayo hata kama umemchelewesha huyo mtu, umemkalisha kwa muda mrefu ukizania kwamba atakapokuja kujua ukweli, kwa sababu muda utakuwa umepita, basi yeye hatofanya maamuzi. Kuna watu hawana roho hiyo, watafanya maamuzi, haijalishi ni kwa kipindi gani umemwo.